Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano, sasa ni zamu ya Mheshimiwa Halima James Mdee, mbunge wa Kawe. Karibu.
Swali linauliza, jiji la Dar es Salaam linakabiliwa na tatizo sugu la uchimbaji mchanga na uchafu uliokithiri. Je, serikali ina mikakati gani ya muda mfupi na muda mrefu katika kukabiliana na kero hiyo sugu na hatarishi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako naomba kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza Mheshimiwa George Simbachawene kwa kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani, lakini pia Mheshimiwa Mussa Hassan Zungu kwa kuteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, naomba sasa kujibu swali la Mheshimiwa Halima James Mdee, mbunge wa Kawe kama ifuatavyo. Ni kweli kuna changamoto kubwa ya uchimbaji wa mchanga Dar es Salaam. Aidha, yapo machimbo ya mchanga yaliyoruhusiwa kisheria na kupata vibali kutoka mamlaka husika katika serikali za mitaa, halmashauri za jiji na manispaa, ofisi za mamlaka ya mabonde na Wizara ya Madini. Hata hivyo, upo uchimbaji holela hususan katika maeneo ya mito na machimbo mengine ya mchanga ambayo sio rasmi yanayoanzishwa na wananchi katika maeneo mbalimbali. Uchimbaji wa madini ya mchanga usio rasmi ni kosa kwa mujibu wa sheria kifungu namba 6 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya madini ya mwaka 2010 na marekebisho yake ya mwaka 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchimbaji huu huleta athari ikiwa ni pamoja na mmomonyoko wa kingo za mito, uharibifu wa maji na miundombinu, mwingiliano wa maji ya bahari katika nchi kavu, yani sea water intrusion, kubadilika kwa mkondo wa mto kutoka uelekeo wa asili, kuharibika kwa uimara wa mto, yani channel instability, uharibifu wa mimea ya asili ambayo husaidia kupunguza mmomonyoko na uharibifu wa mazalia ya viumbe hai wakati wa kina cha maji kinapoongezeka. Ili kukabiliana na hili, hatua zifuatazo zinachukuliwa. Moja, kuelimisha wananchi kuhusu athari za uchimbaji holela wa mchanga na kuzuia uchimbaji holela. Aidha, mamlaka mbalimbali zikiwemo Baraza la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi na Mazingira, Kamati ya Ulinzi ya Usalama wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mamlaka na Mabonde na Tume ya Madini kupitia Ofisi ya Madini Mkoa wa Dar es Salaam zimekuwa zikifanya ukaguzi wa mara kwa mara na hatua stahiki kwa mujibu wa sheria kuchukuliwa. Mbili, serikali inaandaa mkakati wa muda mrefu utakaotokana na mapendekezo ya kamati maalum ya wadau iliyoundwa na Ofisi ya Makamu wa Rais kupendekeza hatua za kuchukuliwa ili kuwa na uchimbaji endelevu wa mchanga usiokiuka sheria za nchi na kufanya utafiti wa kuendeleza teknolojia ya ujenzi zinazoweza kutumia mchanga kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu uchafuzi wa mazingira uliokithiri, sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 kifungu 139 kifungu kidogo cha kwanza imetoa mamlaka kwa serikali za mitaa kuzuia au kupunguza taka ngumu, taka vimiminika, gesi taka na taka zenye madhara. Serikali itaendelea kuelimisha wananchi na kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Aidha, Ofisi ya Makamu wa Rais kupitia programu ya elimu kwa umma inatoa elimu kuhusu usimamizi na udhibiti wa taka kuanzia ngazi za jamii, viongozi na wadau, hasa katika eneo la urejeleshaji wa taka ngumu. Natoa wito kwa serikali za mitaa kuwajibika kwa kuweka mipango endelevu na usimamizi wa taka kama ilivyobainishwa katika kifungu cha 139 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004.
Mheshimiwa Halima James Mdee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Waziri wakati anatoa majibu yake ametaja kama mamlaka nne hususan kwenye swala la mchanga. Ametaja Wizara ya Mazingira ambayo kuna NEMC, ametaja Wizara ya Nishati na Madini, ametaja halmashauri, lakini vile vile kuna kitu kingine kinaitwa bonde ama Pwani Ruvu Bonde. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto kubwa ya usimamizi wa mito yetu Ni kutokana na ukweli kwamba si NEMC, si halmashauri, si Wizara ya Nishati na Madini ina mamlaka ya moja kwa moja ya kudili na masuala ya michanga. Ni Pwani Ruvu Bonde ambao ofisi zake ziko Morogoro ndio naingia mikataba na watu wa kuchimba michanga kwenye halmashauri zetu. Sasa matatizo, wananchi wetu wakipata mafuriko wanaenda halmashauri, wakijua halmashauri inaweza ikawasaidia, wanajua NEMC inaweza ikawasaidia, lakini kweli ni kwamba Pwani Ruvu Bonde ndio inafanya kila kitu na kuchukua mapato. Sasa swali langu kwa serikali, kwa kuzingatia hizo changamoto nilizozizungumza, ni lini sasa mtabadilisha sheria zilizopo ili kuwa na mamlaka moja yenye usimamizi ili hili swala liweze kudhibitiwa vizuri? Swali la kwanza. Swali la pili, takataka za Dar es Salaam, pamoja na maelezo yote mnayoyaeleza, ni ukweli kwamba Dar es Salaam yenye wakazi wasiopungua milioni 5, yenye majimbo 10 ya uchaguzi, yenye wilaya kubwa 5, lina dampo moja tu ambalo liko Pugu Kinyamwezi, na dampo hilo liko katika hali mbaya sana. Sasa nilitaka serikali ilieleze bunge hili tukufu ina mkakati gani wa kuhakikisha.
Mwenyekiti, hayo ni maswali au anahutubia?
Mheshimiwa Halima, malizia swali lako. Mheshimiwa Halima, malizia swali lako. Mheshimiwa Halima, naomba malizie swali.
Tulia tujenge nchi wewe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka serikali katika majibu yake nipe majibu serious.
Mheshimiwa Halima, naomba malizie.
Ina mpango gani wa kujenga madampo mengine makubwa? Basi kama inashindwa kujenga katika kila jimbo, basi at least kila wilaya iwe na dampo kubwa ili taka ziweze kwenda kutupwa kwa uharaka na kuzuia uchafu.
Asante Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Azzan Zungu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vile ni mara yangu ya kwanza nasimama kwenye upande wa serikali, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alitujalia wote viumbe vya kubeba taka zote za mkoa wa Dar es Salaam. Nimwashua Mheshimiwa mbunge, serikali iko kazini na serikali iko makini kuhakikisha kwa dampo hili linajengwa na pesa ziko tayari. Kwa majibu haya namwambia akae chini sasa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa mara ya kwanza kujibu vizuri sana. Naona mpaka Mheshimiwa Halima mwenyewe ameridhika kabisa.